Unajua hakuna uchumi kama kuna ufisadi. Unajua huwezi tengeneza uchumi kama bado kuna ufisadi. Shida ya Kenya kubwa ni ufisadi. Unanielewa? Na hiyo ufisadi, watu wakishikwa wamfanya ufisadi, mtu anakimbia anasema kabila langu, oh, ni sisi tunatafutwa. Unaelewa? Kama hatutaweza kutatua shida ya ufisadi, hakutakuwa na uchumi hapa Kenya. Na uelewe akisema, amesema ndio, unajua jana nilimsikiza akisema, alisema wanataka kurudisha ushuru chini. Ujue ni sawa, turudishe ushuru chini sawa, lakini tuambie pia vile hizi madeni za Kenya zitalipwa vipi?
Kwa sababu wananchi wa kawaida wanaumia.
Unaelewa? Unajua ule ambaye anakuja kuwa rais Kenya
Anabeba mzigo wa mwenyewe,
baada ya uhuru asituambie mambo ya mastadium ya laptop na nini, hizo hizo weka kando. Kitu cha kwanza tuambie ufisadi unatatua vipi. Kitu cha pili tuambie hii deni utaifanyaje? Unanielewa? Ndio tuambie uchumi. Sababu ukikuja tuambie, usikuje tuambie mambo na development sijui nini. Tuko na shida ya deni na deni yetu ukiangalia inapanda na ujue kabla hii serikali toke itakuwa imefika trilioni 12. Ujue hivyo. Sababu debt ceiling lazima inue, amebaki na budget moja. Na hiyo pia lazima arudi apandishe juu. Unaelewa? So tuko na shida ambayo hatujui vile, unajua wanasiasa wanatuambia vile ambavyo wanataka kuchukua uongozi, lakini mtu aseme hii deni nitaifanya vipi? Hii ufisadi, ngoja nikwambie, hii ufisadi nasikia watu wanasema nitafunga huyu huyu na huyu, lakini ujue shida ya Kenya iko na wanasiasa hao wote wakubwa, sababu ujue ufisadi haijaanza jana. Ufisadi imeanza tangu Kenya tupate uhuru, ujue. Sasa hii ufisadi inatatuliwa vipi? Sababu ujue kuna hii mambo inaitwa cronies. Kuna kama mimi na Kegoli tuko pande moja, na Kegoli ni mfisadi, lakini simaanishe ni mfisadi. Tuseme yeye ni mfisadi na wewe ni mfisadi, sababu karibu na mimi hafuatwi.
huwezi mtaja.
Unanielewa? So utapata lazima mahakama pia ipate nguvu. Na unajua kwangu nasema mahakama itapata nguvu ile siku tutaweza kuactivate ile judiciary fund. Unajua wakati mpaka leo mahakama inapatiwa pesa bado inashikiliwa. Tukiweza kuactualize the judiciary fund itaweza kuwa na nguvu, lakini unapata tuko na shida ambayo itatuliwa mpaka leo.
Naam, Kegoli,
Suleiman, swala muhimu ameibua pia, jinsi ya kuweza kulipa madeni. Unajua tukitaka kulipa madeni ambayo tuko nayo kama nchi, ni lazima tupatie wananchi uwezo wa ku do what we call purchasing power. Kama kuna money ina circulate kwa economy, that means nina uwezo wa kununua bidhaa, na kutoka kwa bidhaa hiyo serikali itapata riba, na hiyo riba itakuwa plowed back kwa development na ingine ilipe madeni. Lazima tuinue uchumi wa taifa, swala ambalo linakumba taifa yetu ya Kenya kwa sasa na linahitaji implementation ya dharura ni economic empowerment. Kama hatutazungumzia mambo ya uchumi, hatu make progress. Na Suleiman, utazingatia mambo haya.
Itawezekana?
Yawezekana, yawezekana,
Nataka kuangalia hilo swala la kupunguza ushuru, itawezekana ama tu ni sera za kumvutia mwananchi?
yawezekana. Na unajua nini? When ukitoza watu ushuru kupita kiwango cha wastani, watu watakosa uwezo wa kununua, inaitwa kwa kimombo disposable income. Kile unaweza sema wacha nikimbie hapa nirudi pale, hiyo ni spending. Ukitax watu sana, na hiyo ndio treasury imekuwa ikifanya, ina impose taxes left, right, center, inawekea watu taxes mingi, hata wale watu wako kwa payroll they are suffering. Na sasa yule mwananchi wa kawaida pale chini hakuna pesa, Suleiman, mkononi. Hiyo inamaanisha ya kwamba uwezo wetu wa kununua bidhaa nchini humu unapungua, na kama unapungua, hiyo ina reduce circulation of money in our economy, na hiyo haiwezi kustimulate economic growth and development. Ile mipango ambayo inafaa tuwe nayo, unaona kama kuna vijana ambao wanafanya kazi nzuri, Peter wanafanya rehabilitation ya street children, they're doing an amazing job, but kuna allocations ambazo zinafanywa, lakini hizi pesa haziwafikii. So tunashangaa pesa hizi zinaenda wapi? Tubadilishe mfumo so that sasa tuwe tuna focus kwa yule mwananchi wa chini. Ukitazama mabenki kama kuna baadhi ya benki ambazo zimeinuka kwa sababu ya mikakati ya grassroots, walienda pale chini, ndio maana hizi benki zimeinuka. So tukiweza kufocus Economic attention kwa yule kijana ambaye ana graduate kutoka kwa university, yule ambaye anatoka kwa TVET institution, yule mtu ambaye anafanya kazi ya jua kali ya kawaida, akinakaa pale jua inampiga kutoka asubuhi mpaka jioni. Tukiweza kumwambia unaweza enda pale na ukapata pesa bila kuleta collateral, huyo mtu atakuwa ameinuka, kwa sababu na hiyo tuseme kibanda yake anakijua ninaweza pata hapa 10,000 bila niambie leta sijui payslip, leta logbook sijui nini, na hizo vitu sina. Unaona, nikipata hiyo 10,000 ninaweza invest either ninunue bidhaa zingine ama nifungue kiosk kingine pale.
Noordin alizungumzia kauli ya ufisadi kwamba licha ya kwamba ana maono mazuri ya kutaka kupunguza ushuru ili Mkenya wa kawaida asiumie, lakini kinachotatiza taifa hili ni ufisadi. Hawa wote sasa hivi tumewasikia wiki nzima hii, weekend yote hii wakiimba kwamba nikiingia wewe pia ni mfisadi, wakiregesheana maneno ya ufisadi, wengine wakisema kwamba lazima wale wafisadi wachapishwe wote kwenye gazeti rasmi la serikali ama kwenye magazeti ya kitaifa. Wamekuwepo kwenye hivi viti tayari, na ufisadi ukifanyika katika nyadhifa walizokuwa wakizishikililia, kipi watakibadilisha watakapofika kule? Ama bado ni kwako wewe, kwa kauli zenu, ama bado tu ni sera tu za siasa za mwaka 2022?
Kwangu bado ni sera tu, ni kelele. Je, tuseme ukweli, sababu utapata kila mmoja wao akona shutuma ya ufisadi, kama si yeye, mwandani wake, mtu wake wa karibu, na unapata mtu wake wa karibu hakuna kitu imemfanyikia.
Mtu wake wa karibu anaye.
Kwangu naamini ufisadi Kenya tutaweza kutatua ufisadi mahakama ikipata nguvu. Unajua mahakama tunajaribu kupigana ipate nguvu, lakini bila hiyo, kwangu hiyo judiciary fund ni very important, sababu unajua anayekulisha ana control. Kama leo nikiamua leo tuseme nina kuku, tuseme leo zikule, kesho hazikuli, zitakufa njaa, unaelewa? Sasa lakini nikizipatia uwezo zitaweza kuwa so, lakini unapata iko Afrika ukiangalia mahakama za Kenya, za Afrika isipokuwa South Africa ndio inajaribu, mahakama za Afrika ziko na shida nyingi, sababu unapata kuna ile inaitwa executive overreach. Nataka mtu aweze kuicontrol, ndio unapata wandani wangu hawapati shida na wa mtu fulani wanapata ile wanasema kwa sasa hizi wanasema corruption cases have been politicized. Unajua the moment itakuwa hivyo, hakuna siku tutapata conviction yote. Juu
Kwa nini kama wakili na nyinyi mko mstari wa mbele kuwawakilisha baadhi ya wale ambao wako na madai ya ufisadi?
Naam. Naam.
Najua ni kazi na lazima itekelezwe. Mtu anapotajwa tu ni mfisadi, Suleiman Yeri akitajwa ni mfisadi, nitasema tu ni vita vya kisiasa.
Unajua kila mtu ako na defense yake, unasema au ni siasa nini, lakini unajua cha muhimu ni hizi agencies, kuna EACC, kuna DCI na kuna ODPP, zinafaa zifanye kazi pamoja, unaelewa? Hakuna mkubwa wa mwenzake, unaelewa? So uchunguzi usipofanywa vizuri na ule IO, kesi itaenda vipi? Sasa kama IO ako kwa mfuko, ujue hiyo ni ufisadi tayari, kesi itaenda wapi? Haitaenda mahali popote. Ama upate labda mtu anasema kuna simu imepigwa kutoka mahali, na unaelewa? Sababu ndio unapata kesi. Unajua mahakimu wanasema kesi ni ile ambayo inaletwa kotini. Ukileta kesi hafifu kotini, hakimu, unajua hakuna ile ati najua wewe ni mfisadi. It is facts speaks for themselves. So whatever is brought to court is what happens. So at the end of the day mtu atasema ati na hii mahakama ndio iko na shida. Si mahakama. Kama kesi imeletwa ni hafifu itabanduliwa, na hivyo ndio inaenda.
Na maybe ndugu yangu akiniruhusu, kwa nchi yetu kuna ubunifu mara mbili, ubunifu wa haki na ubunifu wa utovu. Umemwona Noordin Haji akikuja akisema kwamba wale ambao wanakisiwa kuwa na tuhuma za ufisadi wanatumia judicial system kuleta hurdles kwa hii mambo ya corruption.
Vizingiti.
Ndio wanatumia,
Naam, hata amezungumzia, hata jana alikuwa anazungumzia kesi inayomhusu gavana wa Migori akisema kwamba upande wake wa utetezi umekuwa ukitaka siku zisongezwe mbele kila siku, jambo ambalo amehisi yeye haliko vizuri.
ndio. Na unajua wakiwa wabunifu watovu wanakuwa wasumbufu sana. Na ufisadi ni janga ambalo limetuathiri kama taifa na limekithiri zaidi, na itatugharimu sana kuweza kuondoa janga la ufisadi katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu saa hii ukiangalia jinsi ambavyo tunapambana na hili janga la ufisadi, Kwa maoni yangu ninaona ya kwamba hatu deploy enough resources na enough skills kupambana na ufisadi, kwa sababu rafiki yangu alikuwa ameongelelea tuseme bucket ambayo unajaribu kujaza maji lakini imetobolewa huku chini. So unajaza inatoka, unajaza inatoka, haiwezi jaa until ufix, yes, ufunike, ndio.
Ufinike kule chini ama uzibe yale matundu,
So hata kama serikali itaendelea kututoza ushuru na huo ushuru haufanyi mambo ambayo yafaa ifanyike, tutaendelea kuumia kama Wakenya. Lazima tuzibe like yes, mianya ya ufisadi ili wakati tax inaingia pale inafanya kile ambacho kinahitajika.
mianya.
Na ukiangalia Suleiman Yeri katika jiji letu la Nairobi, angalia jinsi ambavyo wafanyabiashara wanatozwa riba. Hii maneno inaathiri biashara nchini mwetu. Unaona, tukiweza kutax watu wetu pesa mingi, watakosa pesa za kureinvest kwa business na kuexpand. So moving forward, tufanye nini? Jambo la kwanza, tuweze kuempower DPP ili apambane na hawa watu fisadi. Jambo la pili, tuweze kusaidia mahakama, tupatie mahakama yetu independence that it needs, ili isiwe inashurutishwa ama kutishwa na watu kutoka nje.
Nikikukata kauli Kegoli, nionavyo hizi zote ziko chini ambazo naona sasa hivi DPP ametengewa pesa zake mwenyewe, anapewa pesa zake kando, anaweza kuweka watu wake, lakini kumekuwa na kama mvutano. Kila mmoja anataka kuonekana bingwa, yeye ndo amefanya kazi vizuri, mi ndo kama ulivyosema afisa wa uchunguzi kutoka EACC anataka kuonekana yeye ndo amefanya kazi nzuri, huku tukiangalia idara ya upelelezi DCI nayo pia inataka kuonekana wao ndio wako mbele kuweza kusukuma mchakato huu. Vipi hawa wote watashikana wafanye kazi kwa pamoja? Sasa hizi sioni tena zile wakiitana kwa pamoja kusema tumemshika huyu, tumemfanya huyu. Sasa hizi naona kila mmoja kama anapigana vita vyake kivyake.
Shida ni kwamba unapata kila mmoja anapigania kuonyeshwa ukubwa wake wa ubabe wake, na hiyo ndio shida, sababu unajua kama common goal ni to serve the interest of Kenyans, then wanafaa kufanya kazi pamoja.
Ubabe.
Mkubwa wa EACC, mkubwa wa DCI na mkubwa wa ODPP wanafaa wakae chini, waambie wao kwanza wanafaa kuwa kitu kimoja, ndio waambie afisa wao muwe kitu kimoja na wale wenzenyu. Ndio maana unajua ukiangalia hii ni kama ile divide and rule. Pate hamuelewani, huyo mfisadi anapita katikati, anampa huyo ofisa wa huyu wa huyu wa huyu, na haitaenda mahali. Lakini mkiwa kitu kimoja as a unit, basi mtaweza kusaidia Wakenya, sababu kama goal yenyu ni ubabe, basi Wakenya wataumia. Lakini kama mnataka pesa ambazo zimeibiwa ziweze kurudishwa na wahalifu wafungwe, basi mtaweza kusaidia Wakenya. So kila mtu aweke ubabe wake kando na ukubwa wake kando, ujue pale pale ni employment contract yako na Mkenya, anataka kuona kazi ambayo utafanya. Asipofanya kazi vizuri, Mkenya ndo ataumia. Utakuwa unatozwa ushuru, inaibiwa, unatozwa ushuru, inaibiwa. Sasa unapata ushuru yenyewe hata haina maana, itashinda ikiongezwa ikiibiwa, na hautaiona pale inaenda. Na hiyo ndio shida tuko nayo.
Labda tukiondokea swala hilo la ufisadi, niulize swali la mwisho kutoka hapo. Viongozi hawa ambao wanaimba ufisadi wamekuwepo, kipi tofauti mnaona watakileta?
No. No. Mimi sioni ule ukweli tu.
Haya, kauli yake haoni. Hawa viongozi na wewe Kegoli, sijui unasemaje?
Mimi ni Mkenya ambaye nina hope, like
Una imani kwamba watabadilisha?
nina imani kabisa ya kwamba siku moja inakuja nchini Kenya ambapo kutakuwa na mfumo ambao unazingatia matakwa na maswala ya kila mtu.
Kegoli unanichenga. Nimeuliza hawa watano ama hawa sita ambao tumewaona tayari wakisema wote wanataka urais, wamekuwepo, ufisadi umefanyika chini ya macho yao. Saizi wanasema kwamba wakiingia watabadilisha. Una imani watabadilisha?
Nina imani yawezekana.
Sawa. Siasa za mlima pia zimechacha. Tumeona sasa mlima Kenya umegawanywa katika maeneo mawili.
No.
Mlima upo magharibi na mlima upo mashariki. Na sasa hivi mashariki umesema hautakubali tena, lazima na wao waweze kuungwa mkono.
Yeah.
Nikizungumzia maeneo ya Tharaka, Embu na Meru, yakiwa nayo yanataka kusimamisha mmoja wao. Unaangaliaje siasa za mlima sasa hivi? Mgawanyiko huu unamaanisha nini kwa eneo la kati kwa siasa za kitaifa?
Wanasema wamechoka na siasa ya umbwa na paka, nikimnukuu Kiraitu Murungi. Kwa sababu wanasema hata hiyo umbwa ina maana ikienda kuwinda pia ipewe mfupa, unaelewa? Lakini kwa hawajakuwa nakula hiyo nyama, unaelewa? Sasa unajua shida ni ukiangalia kitu kuna siasa nyuma ya hii. Sababu ukiangalia naibu wa rais amejaribu kuchukua Hiyo kura ya Naam.
eneo la kati. Naam.
Sasa kuna wale ambao wanahisi akichukua hiyo aongeze yake atakuwa mbele. So unapata ndio kuna siasa hii kweli ni divide, ndio uweze kugawa.
Ndio siasa.
Ndio siasa nakwambia.
Naam, ndio siasa.
Ndio unapata rais bado yuko na sasa kuna spokesperson mpya
Ambaye tunaweza sema ni spokesperson wa mashariki, maanake kama watu wa magharibi wamemkataa kidogo, ni wachache ambao wanamkubali.
Bas. Sasa unajua Unamaanisha kuna siasa watu wa mashariki wanaambiwa kwani nyinyi hamwezi, hata nyinyi msikubali, hata nyinyi tafuteni. So unapata hiyo ishagawa kura. Na kuna ule ambaye anahisi ya kwamba alikuwa ashachukua hiyo kura, anarudi nyuma, anasema sasa hiyo kura yangu ni kama kura ya Western. Unajua pale Western pia imekatwa katikati, na si ati nini, ni siasa, sababu pale kura ni nyingi. So unapata lazima hiyo ni kitu ambacho tumeomba kwa wazungu walitumia kwetu, ile divide and rule. Unajua kitu ambacho ukigawa katikati utaweza kupita katikati yao. So hii ni siasa, na lazima kuna wale ambao wamepanga hivyo ndio naibu wa rais asiweze kuchukua kura yote.
But kitu ambacho ninaona kinadhihirika wazi ni kwamba naibu wa rais analeta mfumo mpya katika ulingo wa siasa nchini, na analeta ile kitu tunaita kwa kimombo adaptive politics. Like siasa zake ni natural. Unaona? Lini uliona Mlima Kenya? Lini uliona Mlima Kenya wakiongea kwa lugha tofauti?
Kegoli.
Lini uliona Mlima Kenya kiongozi ambaye sio kutoka kule anakubalika kule? Lini uliona? Na katika siku za usoni utaona ya kwamba Mlima Kenya watakuwa wanaegemea upande moja. Kuna wale wanasema ya kwamba hii ni mambo tu ya PR na nini, lakini ukienda kuzungumza na watu pale kwa ground, unahisi ya kwamba watu wanaongea lugha fulani ambayo wanasema kwamba tumemwona huyu amekuwa na sisi, ametusaidia, sasa mbona tusimwache?
Ni swali langu liko moja kwa moja Kegoli, na nimeuliza siasa za Mlima Kenya zikoje? Labda unahisi wewe kuingia kwa naibu rais katika eneo lile ndio kumetatiza ushikamano ule uliokuwepo toka awali?
Hakujatatiza, kumewapea tu an option ya kwamba tunaweza fanya hivi pia, unaona? Na ndiposa unaona ndio nilikuwa naleta swali, lini uliona wakiongea kwa lugha tofauti? Lini uliona wakisema huyu hatumkubali, huyu tunamkataa? Kwa sababu ya mfumo mpya ambao siasa sasa zinaingia Kenya hii. Na ndio nilikuwa nakwambia naibu rais analeta siasa mpya, na hizi siasa utaona zitaleta mambo kadha wa kadha yenye utakuwa unaona ya kwamba history students wakisoma 10 years from now watakuwa na reference, watasema huyu muungwana alikuwa anasema ABCD. But then again, Mlima Kenya tunawajua kwa ukakamavu wao katika kupiga kura, na kuna wale wachanganuzi wamekuwa wakisema kwamba watu wa Mlima Kenya hujikakamua kama ni wao wako kwa debe. Maybe tutaona katika uchaguzi wa 2022 kama kutakuwa mtu wa Mlima Kenya ama watasema sisi tumetosheka na naibu rais na tunamuunga mkono, na pia tutaona nguvu zile ambazo watadhihirisha kwa turning ballots. Unaona?
Noordin, Speaker Justin Muturi ametangaza kwamba yeye atakuwa katika debe mwaka 2022. Unamwekaje? Unampatia asilimia ngapi labda, ama atakuwa kweli katika debe 2022 ama ndio hiyo kitega kura na kutega nafasi?
Bas, unajua ni haki yake kutaka kutangaza hivyo, lakini unajua kila mtu anatafuta mahali ataambiwa kuja kaa hapa. Anatafuta tafuta position, tafuta kitu. Unajua jamaa amekuwa speaker sasa, utakuwa mara mbili sasa.
Mara mbili, naam.
Zaidi hapo unakuwa nini? Unajua as a human being you have to aim higher, unaelewa?
Kweli.
So utapata hata yeye anajua kuna mahali anaenda, anajua, lakini utapata ni ile anataka kuambiwa
Kwa nini unaona, kwa nini hakuna mali anaenda?
inaitwa soft landing, ndio anatafuta. Soft landing, ambayo kuja kaa hapa. Unajua, ubaya siasa ya Kenya ni moja. Siasa ya Kenya haina ideology. It is more or less about euphoria. Ukiuliza mtu mbona anampenda Ruto ama Raila, it's just the name and the euphoria behind it. Niko UDA, niko ODM. You realize? But ukimuuliza what about this person inakufurahisha, atakwambia to the same thing everybody else is going to say, but there's nothing unique atakwambia, unaelewa? So unapata the day we move from hii siasa ya euphoria to ideology, Is a day tutaenda mbele.
Shukran sana, shukran sana wataalamu wangu hao wakichanganua masuala ya siasa na wakiweka wazi vile ambavyo siasa za Kenya zinaenda. Sisi hatuna uamuzi, uamuzi unao wewe mwenyewe. Yetu tu ni kuchanganua na kuona hali ilivyo, inamaanisha nini, kunavutiwa wapi na wapi kumejaa, wapi kumepungua, wapi ambako tunaweza kuongezea. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki cha Tamrini, ikiwa dakika 50 zimekatika baada ya saa 6 adhuhuri. Usende mbali, Irene Mchuma Odima atakuja hapa na taarifa za mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Suleiman Yeri, endelea kuitazama KBC.